Kampuni ya Coca-Cola wamekuwa ni wadhamini rasmi wa Euro 2020 na wamekuwa wakiweka chupa mbili za soda mbele ya kila anayeongea kwenye mikutano ya waandishi wa habari kwenye mashindano hayo. Lakini katika mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wa Hungary na Ureno uliofanyika jana, Ronaldo alifanya tukio lililogonga vichwa vya habari hapa duniani. Ronaldo aliokota chupa mbili zilizokuwa mbele yake kisha kuziweka pembeni na kusema agua, yani kwa Kiswahili kunywa maji. Kutokana na kitendo alichofanya Cristiano Ronaldo, thamani ya soko ya kampuni kubwa ya vinywaji ya Marekani Coca-Cola ilipoteza karibu dola za Kimarekani bilioni 4 baada ya kitendo cha Ronaldo.
Da.
Kampuni hiyo ambayo ina thamani karibu dola za Kimarekani bilioni 240 ilipepezea chini athari za kitendo hicho alichofanya Cristiano Ronaldo. Mimi naitwa Safari January, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asanteni.